Kwa heshima naomba nimwalike Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Comrade Zuberi Homera ili atekeleze itifaki hiyo ya serikali. Karibu sana Mheshimiwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu viongozi wote wa dini, Mwadhama Askofu Cardinal Pengo, Baba Askofu Gervas Nyaisonga, Mwashamu Baba Askofu aliyeketishwa leo Godfrey Jackson Mwasekaga, maaskofu wote mlioko hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgeni rasmi wa shughuli hii ya leo, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi, kabla sijawakaribisha viongozi wenzangu wawili tukiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitasema kwa dakika moja tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote wa dini, sisi Mbeya tunawashukuru sana viongozi wa dini, hasa dini zote, upande wa Waislamu na upande wa Wakristo. Lakini pia kwa upande huu Baba Askofu Gervas Nyaisonga amekuwa ni baba yetu mlezi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mambo mengi tunashirikiana, tunashauriana, na kwa kweli ndio maana Mbeya tuna utulivu mkubwa sana. Tunamshukuru sana Baba Askofu na Rais wa TEC Gervas Nyaisonga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi hawa kwa namna ambavyo tunakwenda, Mbeya itaendelea kuwa tulivu, tutakuwa tunaendelea kuwa na mshikamano mkubwa, na nikuhakikishie kwamba na hata hizi changamoto walizozieleza hapa tutazifanyia kazi zote ili amani na upendo uendelee kutawala kwenye mioyo yetu wana Mbeya wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niwatambulishe viongozi wachache ambao walioko hapa kwa upande wa serikali. Tunaye Dr. Tulia Ackson ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada yetu mpendwa yuko pale, nitampa nafasi atakuja kusalimia kwa dakika 3. Ndugu viongozi wote pamoja na mgeni rasmi, tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Mbeya ambaye ni ndugu Patrick Adikin Mwalunenge. Ametembea usiku usiku, ameingia hapa ili asiweze kukosa tukio hili. Ndugu viongozi wa dini pamoja na mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye naibu waziri wetu wa uchukuzi ndugu David Kihenzile Mwakiposa yuko pale. Lakini pia tunaye naibu waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari ambaye ni mtoto wenu wana Mbeya. Ametembea usiku kucha kutoka nje ya nchi, na leo hii yuko hapa, na sio mwingine Injinia Mary Prisca Mahundi, mbunge wa viti maalum mkoa huu wa Mbeya, yuko pale. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye katibu tawala wa mkoa wa Mbeya ambaye ni mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, tukisaidiana kwa karibu na mimi, ambaye sio mwingine ndugu Rodrick Lazaro Mpogoro. Ndugu mgeni rasmi, tunaye kamati ya usalama ya mkoa. Ukiona hali ya usalama iko vizuri, ujue timu ya usalama ya mkoa wa Mbeya iko vizuri. Wako pale, ningeomba msimame mpunge mkono. Ndugu viongozi, upungaji wao mkono mnaujua wa kupiga saluti. Na ndugu viongozi, kama mnavyojua swala la usalama Mbeya liko timamu. Hata mtoto alivyokamatwa akatekwa amepatikana chini ya jeshi la polisi imara kabisa. Naomba nitambue uwepo wa kamati ya siasa ya mkoa wa Mbeya pamoja na wilaya ya Mbeya mjini. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wabunge wa kutoka mkoa wa Songwe lakini na mkoa wa Mbeya. Tunaye ndugu yetu Philip Murugo yuko pale, yuko Masache Njero Kasaka yuko pale. Kwa ujumla wenu ningeomba msimame waheshimiwa wabunge wote. Asante sana. Tunao waheshimiwa wakuu wa wilaya, wilaya zote tano za mkoa wa Mbeya. Yuko mkuu wa wilaya Mbarali Kanal Mwila, yuko mkuu wa wilaya ya Rungwe Jafari Haniu, yuko mkuu wa wilaya ya Kyela Josephine Manase Keenja, lakini yuko mkuu wa wilaya ya Chunya Bakar Batenga, yuko mkuu wa wilaya ya Mbeya mjini ndugu Beno Malisa. Nadhani wametosha. Ndugu mgeni rasmi, tunaye mstahiki meya wa jiji la Mbeya ndugu Doru Mohamed Isa. Tunao wakuu wa taasisi wote, msimame hapo mlipo. TANESCO, TRA pamoja na TANROADS. Aliyokuwa anazungumza baba askofu hapa na TANROADS yuko pale, najua na yeye mwenyewe amesikia, wa mkoa wa Mbeya. Lakini pia tunao wakurugenzi wa halmashauri, naomba msimame popote mlipo. Lakini pia tunao wazee mbalimbali wa kutoka mkoa wetu wa Mbeya, wako kwenye tenti lile pale. Yuko mzee Kimiti yuko pale na wazee wengine ni walimu wanafundisha hapo sauti. Ningeomba wote kwa ujumla wenu kwenye jukwaa hilo msimame na mpunge mkono. Wako viongozi mbalimbali walioko hapa. Ndugu mgeni rasmi na mwadhamu baba askofu, tunao wananchi wa kutoka ndani ya mkoa wa Mbeya na Songwe na wengine kutoka mikoa jirani. Naomba wote mpige makofi na vigeregere kwa wingi sana.